Shabihuka fi mathilika ma ra'ayna nadhiruka qattu lam talid an-nisa'u khuliqta mukammalan fi kulli wasfin barakallahu ahsanu ma yasha'u. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna hadithi ni maarufu sana, lakini twaweza kunena hatuitumii sana. Hadithi yenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu, maarufu. Hadithi kama hini ilielezewa kufungamana na mambo yoyote ambayo kwamba yaweza yakawa ndani yake kuna kumtaka Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani yake kuna kuitaka dunia, ndani yake kuna kuitaka biashara, ndani yake kuna kutaka mambo ya kikawaida, yani ya ada na dasturi. Nikiangalia mikusanyiko yetu ya Maulid ni kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, lengo la kwa wewe kwenda maulidini ni lipi? Wamuendea nani? Wenda kwa ajili gani? Na utaweza kupata majibu mara nyingi ukimuuliza mtu wendapi, akwambia nenda maulidini. Wapi? Konzi. Mbona siku nyingine uendi? Mmealikwa. Sasa jibu zuri, lakini mimi naja kwa kuwa nimealikwa na fulani. Hii ni daraja, lakini kuna bora zaidi. Wendapi? Nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unaona wanaohudhuria maulidini wanatofautiana kwa sababu kuna fulani amekuja kwa ajili ya fulani, lakini kuna na wale waliokuja kwa ajili ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wale ukiwakuta maulidini hali yao huwa hali nyingine, kwa sababu wao wako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna wengine wao wamekuja kwa sababu fulani amenialika maulidi, shekhe fulani amenialika, ustadhi fulani. Sasa yeye amekuja kwa shekhe fulani, amekuja maulidini lakini amemjia shekhe fulani. Lakini kuna watu wamekuja maulidini kwa sababu wamemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kamuona hana shughuli ila kumswalia Mtume, hana fikra ila kumfikiria Mtume, hana mawazo ila kumuwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana anachokiona ila anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye amemjia yeye. Huwa saa zote fikra zake, mawazo yake, akili yake yatembea. Na ndio ukasikia mwenye maulidi asemaje hapa? Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tu'ribu biha al-lisan amma tadammanahu al-jananu min at-tasdiq biha wal-id'an. Masala ni kufungamana moyo, masala si kufungamana dhahir namna hini. Wote walikuwa kwenye kugura, wametoka Maka wamekwenda Madina, lakini Mtume swalla sallam akatuelezea hii hijra ilikuwa vipi. Akasema katika waliotoka Maka kwenda Madina walikuwa ni watu aina tatu. Kuna watu faman kanat hijratuhu ila Allahi, hawana lengo, mimi namwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi natoka kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahama kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nagura kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda Madina kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahijratuhu, jibu likaja, alokwenda maulidini kwa ajili ya Mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Sijasema wengine wako sampuli nyingine, lakini tunajitahadharisha tusiwe. Waman kanat hijratuhu lidunia, kuna wengine ilikuwa lazima leo kuna maulidi mahala fulani pale nje, na mimi nitapeleka viazi vangu niuze, nitapeleka.
Na mimi nitapata biashara. Sikopatikana na mabiashara, watu hufanya na mabiashara. Hasa wale maulidi yenye siku mbili tatu na sherehe, wana na biashara. Maulidi jana tulikuwa na maulidi makubwa Makadara, kuna na biashara pale. Naweza kwenda maulidi leo Makadara, wacha na mimi nikaeke sehemu yangu ya kuuza nini. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, pate kufanya biashara. Wengine waligura Maka hakuketi tena nini, Laila hako tena Maka. Leila mwamjua Leila, asomjua Leila tuatie sisi wenye Leila. Leila hako tena Maka, amegura na babake ndao zake Madina. Na mimi tamfuata Leila, taketika hapa. Sioni tena mi Maka. Maka bila Leila hakuna Maka. Waman kanat hijratuhu lidunya au imraa yankihuha, lengo ni kumtaka huyo Leila. Mtume swalla sallam akatuambia fahijratuhu ila ma hajara ilaiha, kila mmoja atapewa kwa lengo lake. Ndugu yangu, usihudhurie vikao kama hivi kwa ajili ya kumfurahisha fulani wala alani, hudhuria kwa ajili ya mwenye kikao. Na ndio ukaona mwingine alalamika, fulani hakunambia na mimi, ni kwa Mtume nenda, ikiwa nyumbani kwake la, lakini popote umepata nafasi hudhuria. Hujui ni kikao gani wewe utapata nafha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikubadilishe hali, utoke katika hali kama hiyo enda kwenye hali nyingine. Maswahaba watuambia hadithi iliyokuwa katika iliyopokewa na al-Imam an-Nasai, asema kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitamaka Mtume amekuja, si tumekaa kwake, yeye hayuko, mara amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma ajlasakum, munkaa kwa ajili, mumeketi kwa ajili ya nini? Sisi twaja maulidini, suala twaja kwa ajili ya nini? Linalotuhudhurisha hapa ni lipi? Kuja kumfulani anione nimehudhuria? La, wallah, Mungu na Mtume ashuhudie kwamba mimi nimekuja kudhihirisha mahaba yangu ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Niketi nitakapokuketi, niwekwe nitakapokuwekwa, nisionekane, nisitukuliwe na kamera, sijui la, mimi nataka nionekane na Allah wa Rasuluhu. Ma ajlasakum, lipi lilowafanya nyinyi mkakaa hapa? Wale maswahaba wakamwambia, jalasna, si tumekaa twamtaja Mwenyezi Mungu, nadhkurullah nahmadullah, twamhimidi Mwenyezi Mungu ala ma hadana, kwa kuwa Mungu ametuongoza, si haba. Lao si mtume hatungekusanyika hapa, lao si mtume hatungependana, lao si mtume hatungesikitikiana, lao mtume hatungeheshimiana. Tumekaa kwamba Mwenyezi Mungu ametuongoza katika dini kama hii iliyokuwa nzuri, si tu wa ala ma manna Allahu alaina bika, yani twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupa tunu, ametupa minna, ametutenda zema kwa ajili yako wewe tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuambia msikae kwa ajili yangu mimi. Mtume alolifanya aliwaambia, Allahu ma ajlasakum ghaira hadha, na waapisha kwa Mungu hakuna lilowaketisha ila hili ya kuwa nyinyi mmekaa hapa, hichi kikao hichi lengo ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ametuongoza tukawa Waislamu. Leo tungekuwa hatuna dini hii, pengine tungekaa chini ya mibuyu na mikuneni. Alhamdulillah, na kwa kutupa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena wanamkhutubu kwa kutupa neema yako wewe, na waapisha kwa Mwenyezi Mungu ni hilo. Masahaba akamwambia, Allahumma ajlasana illa hadha, twakuapia kwa Mwenyezi Mungu hakuna lilotuweka sisi tukakaa hapa ila ni kwa ajili ya hilo tu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma ahlaftukum tuhmatan lakum, mimi sikuwaapisha kwamba mimi siwaamini, lakini nataka niwaeleze, amenijia mimi Jibrili akanambia, inna Allaha yubahi bikum, Mwenyezi Mungu anajifakhiri, yani ajitamba kuambia malaika, angaliani watu wamekaa hawana lengo, ni kunitaja mimi tu, ni kunihimidi mimi tu na Kumshukuru mimi kwa neema ya kuwapelekea Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu, vikao kama hivi ni vikao muhimu sana, lakini vataka nia kubwa sana, zataka hudhuri. Ukitoka nyumbani, toka na azma, toka na nia, toka na wewe huna mkusudiao ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati niliopewa si mwingi, naomba niumalizie, mtanisamehe sasa haya nitakao kuyazungumza. Ndugu zangu, tukiwa maulidi ni kikao cha Mtume, haipendezi kikao cha Mtume tuhudhurie huyu azungumza na huyu, huyu elezana na huyu, huyu ushishie simu achati na huyu, huyu. Yaani wewe kama una simu muhimu kushinda kikao cha Mtume, keti nyumbani. Ukifika kwa Mtume, kuwa kwa Mtume. Atana na mawasiliano mengine, asiliana na Mtume. Haikutoshi wewe mawasiliano ya Mtume? Wataka kuwasiliana na nani wewe? Waje kikao baada ya kikao. Ushawahi kukuta ladha ya kuhudhuria vikao kama hivi? Kwa sababu wewe hudhuria mwili tu, roho ipeleka kwingine. Si tuletee roho yako, wewe keti huko. Afadhali ukae nyumbani moyo wako uko kwenye maulidi kuliko uwe maulidini na moyo wako uko huko. Wewe uko maulidini, mutaamini kuna watu wanahudhuria vikao hivi na wakaangalia mipira live. Siketi nyumbani huko. Heshimu hichi kikao. Hatuna haja ya wingi, lakini tuna haja ya hudhuri ya kikweli kweli. Ukiwa hapa hudhuria kisawasawa. Haswa sisi tukao safu za mbele. Haipendezi. Huyu zungumza na huyu, huyu zungumza na huyu, huyu hili, huyu hili. La. Angalia Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi alisemaje? Wa kana fi sadri al-maqami mu'azzamun wa imamu yashfi al-quluba. Kwa mbele wakiwa wanarazana, wanahasana, khalas, na hao walobakia wote watafuata, lakini wana huyu teka na huyu, huyu teka na huyu, huyu teka na huyu. Maana idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi subyana fiha au fashimatu subyana fiha ala raqs. Ikiwa baba nyumba upiga ngoma, watoto wataacha kucheza? Ikiwa walioko kwenye safu thakhin, huyu zungumza na huyu, huyu, tuko kwenye hadhara ya nani sisi? Tuko kwenye hadhara ya nani? Tuipeni heshima hadhara ya Mtume bwana. Na ndio sisi tukikumbuka hadhara kama hii, alikuwa hakuna haimizo kuteza. Mtu akiteza yeye mwenyewe kwa ile hudhuri yake, mtu akienda mirama yeye mwenyewe, na mpaka leo wewe angalia riadha, hakuna ambia piga goti. Kwa sababu gani? Mwate mtu kama yeye amekuja kwa Mtume, Mtume atamfanya apige goti. Lakini usifanye wewe unataka kumuonesha fulani mbona na majadi. Hakuna mambo kama haya. Wewe hukunijia mimi, usinioneshe mimi. Wewe umemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onesha hudhuri yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ukimsikia Mtume wasikia vipi? Wewe Mtume watajwa na wewe hata huko uko mbali, wewe umemjia nani? Kwa hiyo jamanini, hizi hadhara zatakiwa zipewe haki yake. Waati kulla dhi haqqin haqqahu, tuzipeni haki yake kisawasawa. Tukihudhuria, idha kunta fi amrin fakun fihi. Mbona wewe siku ya kuozeshwa uzungumzi na huyu na huyu? Una hamu sasa hivi utaambiwa ushikwa mkono kwa sababu wajua umehudhuria kwenye lako. La Mtume si lako. Kwa hiyo poleni, pengine hatakuwa ni utungu kwa wengine, lakini mnisamee, ni afadhali tuambiane, tusisitane, yasikitisha. Mimi nataka mtu akija ahisi yuko amekaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu hudhurisha, jaribu kila ukihudhuria, usiseme mimi nenda Shibu, nenda kwa Mtume, mimi nenda kwa Mtume. Na hao ndivyo walivyokuwa maswahaba. Ana rasulu rasulullah, mimi ni mtume wa Mtume, basi hakuna mambo sijui mtume, basi kila kitu ni Mtume. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe rehema yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika khasi wenye yani ni khasa, ni wale khasa katika wenye kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yetu, katika vitendo vyetu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulia matatizo yao, wenye dhiki kwa baraka ya Mtume Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na waliokonde wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wasiokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape wana wa kheri, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.